Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwenye kazi zingine wanaenda vizuri, lakini ikisha kuja kwenye ndani ya chama, TAKUKURU inatawaliwa na chama sana, kwa sababu juzi Ndugai na mnukuu Ndugai alipokuwa anasema, sasa sio Ndugai, ni TAKUKURU da tayari yeye akawa na majibu mfukoni kwamba hawa wagombea bwana wanasingiziana. Anakwambia TAKUKURU wako huku, akienda huko anakuta si wanasingiziana kwamba kumbe sio kweli, yeye anafanya mambo. Kwa hiyo tayari TAKUKURU wao wana majibu mfukoni kwamba wanaenda huko, kumbe wanajua kwamba wanadanganywa. Sasa hapo mimi naona kwamba naona kwa TAKUKURU kukosa meno.
Kuna sintofahamu.
Ndio.
Sawa. Na kila mtu ana baya lake na zuri lake.
Ndio.
Je, ukiambiwa uwapongeze TAKUKURU sasa hivi una kipi cha kuwapongeza?
TAKUKURU kwa kweli kuna. Sasa TAKUKURU, yaani mimi ninachokuwa wapongeza tu TAKUKURU kwenye mambo ya mambo mengine wako vizuri. Lakini ikishaingia ndani ya chama sijui hayo meno yanatoka wapi, wanakosa ujasiri wapi? Hapo mimi ndo mimi kama Mtanzania nashangaa.
Kwa hiyo unaweza ukawaambia wabadilike wapi na labda waongeze kipi, wapunguze kipi?
Of course mimi nasema labda hao viongozi wetu walioko juu wapate haki, kama ni sheria ni msimeno ipate, hapo ndo utaenda vizuri.
Asante sana mpenzi mfuatiliaji wa Kismaty TV, endelea kuwa na sisi kwa sababu majadiliano naona amepamba moto na mzee hadi jasho limetoka. Hii ni hasira ya nchi.
Haya, si wewe acha. Haya, si acha. Tuna uzalendo.
Sawa sawa.
Wewe acha.
Karibu sana, endelea kuwa na sisi, subscribe. Bwana mkubwa anafuta jasho. Tunaendelea na mada yetu na mada mezani iliyoko ni kwamba ni kuhusiana na kikao cha jana cha TAKUKURU kuwaita waandishi wa habari na kuongea mambo kadha wa kadha ikiwepo kuhusiana na swala la uchaguzi wa mwaka huu 2020. Niko na jamaa yangu mwingine hapa naye ana machache ya kuongea. Kwa majina yako unaitwa nani? Anaitwa Meleji Lukumai. Ningependa kidogo ongeze sauti alafu utuambie kile ambacho unafikiri wewe kuhusiana na mada yetu ya leo.
Mimi naitwa Meleji Lukumai. Mimi napoona hii swala ambayo unaongelea ya TAKUKURU, mimi najua TAKUKURU ni watu ambao tunaundiwa kwenye nchi, na hichi vyama, yaani tunaona kama baiskeli ikiingia kwenye vyama meno inaipotea kwa wakati fulani, inakuja kwa wakati fulani.
Ni Ndugai. Asante.
Mimi napoona TAKUKURU asimame kwenye hoja lake, atetee nchi, maana kuna mtu ambayo bepari, yani anagandamiza mwingine. Mimi napotaka TAKUKURU asimame atetee hoja yake vizuri, ndio itaelewa. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi, ndio hivyo.
Na unachoweza labda kuwashauri vyama vingine au kulishauri kile chama ambacho kimetajwa kuwa na watuhumiwa wengi wa kesi za rushwa au kuhusishwa na rushwa, unaweza ukawaambia nini?
Mimi naweza kuambia chama tawala, hiyo TAKUKURU sijui imeundwa na hiyo chama tawala, na kuundwa na hiyo chama tawala, mimi naangalia kama anang'ata na kuweza. Kwa hiyo TAKUKURU kama mmepatikana hawa watu ambao na dosari, ikamatwe tuone, ili na sisi tuwaamini ndio kazi yao.
Asante sana. Huyo alikuwa ni mchangiaji wetu mwingine kwa siku ya leo. Pia tuko na mchangiaji mwingine ambaye naye ana machache ya kuweza kuzungumzia.
Imeshinda ule Mswahili, imeshinda ule Mswahili.
Majina yako naitwa nani? Ongeza sauti kidogo ili tuweze kwenda sawa. Alafu onyesha kwamba kuna moyo wa kile unachokitaka na kile unachokisema, ili yule ambaye anayekusikiliza aweze kujua ni nini unachokizungumza. Labda kwenye mada yetu ya leo umeisikia mada yetu tunachokizungumzia ni kuhusiana na kikao cha jana cha CCB TAKUKURU waliita waandishi wa habari na kuweza kuzungumza nao kuhusiana na mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya Na rushwa kwenye uchaguzi wa 2020. Wewe kama mwananchi unaweza kuzungumzia?
Asante mwandishi, mimi kubwa zaidi ninachozungumza kwa kweli kwamba TAKUKURU wamefanya hivyo sawa, lakini mimi nataka nijikite kitu kimoja. TAKUKURU hawezi kufanya chochote moja, kwa sababu TAKUKURU hawa wameteuliwa na serikali iko madarakani. Leo wanaofanya hivyo ni watu wa serikali iko madarakani. Mimi nashauri tu kwamba bora ipatikane katiba kwanza, ipatikane katiba nzuri inayoweza kuwaadhibu hao watu. Kwa sababu leo huwezi kuniambia, kwa sababu aliyemteua kuwa katika mkuu ametokana na serikali. Sasa huyu mkuu wa TAKUKURU atawajibisha vipi watu wake tena? Hawezi kumwajibisha bosi wake. Ili hawezi.
Lakini huoni kwamba kuna TAKUKURU ina nafasi yake, serikali ina nafasi yake, lakini vyama vina nafasi yake? Kwa sababu ukisema TAKUKURU tuseme TAKUKURU imechaguliwa na mwenye kiongozi wa chama fulani, lakini TAKUKURU pia wanatetea mambo fulani kwenye jamii yetu. Je, labda unaweza kusema kwamba TAKUKURU hawafai kwenye sehemu fulani husika, ama ni msimamo wako uko wapi?
TAKUKURU sio kwamba hawafai. TAKUKURU hawa hawezi kufanya chochote kwa sababu mkuu wa TAKUKURU ameteuliwa na mkuu anayeongoza nchi. Sawa? Ni bora katiba yetu iwatambue kwamba hawa wanajitegemea. Sawa? Wakijitegemea hawategemei tena serikali iko madarakani, hapo watafanya vizuri.
Kwa ni kwenye masuala ya siasa ndio TAKUKURU wamewekwa kwenye nchi, au ni kila eneo?
Hapana. Mfano mmoja tu. Natoa mfano mmoja kwa waziri, alikuwa waziri wa Tangi. Alikuwa waziri. Alibainika kwamba kuna vitu alisaini tofauti na serikali. Kama alienda nje ya serikali, na serikali iko madarakani. TAKUKURU waliwajibika kidogo, lakini ikaonekana wakaenda kufanya kidogo wakaizima. Iko wapi? Kwamba ushauri wangu ni kwamba bora ipatikane katiba ambayo inaweza kuwatambua jamaa ili wafanye kazi wao wenyewe. Kwa sababu sasa mimi ndio mkuu wa nchi, nikimteua yule TAKUKURU, naona nikimteua ni kwamba atafanya kazi kwa niaba ya chama iko serikali, yani iko madarakani. Bora katiba iwatambue. Katiba ikipatikana, katiba nzuri, haya mambo ya rushwa hautaona, kwa sababu katiba itawajaji. Sasa leo huwezi ukaniambia oh, TAKUKURU wameita sijui nani, hiyo ni kili macho. Sawa? Ni bora tupate katiba nzuri inayotambua Tanzania, ili mtu akifanya kosa katiba ile imlinde. Si sasa leo katiba haiwezi kufanya chochote kwa sababu TAKUKURU wako chini ya katiba. Sawa? TAKUKURU wako chini ya serikali. Sawa? TAKUKURU huyo leo anawajibika na watu wa chama chake, kwa sababu TAKUKURU anateuliwa na chama kwa madarakani. Sasa leo unaniambiaje kwamba wao watafanya hivi? Ujanja tu.
Na je, kwa hawa 20 sasa waliotajwa hapo listi ya TAKUKURU kuhusiana na rushwa, je, wewe mtazamo wako ni upi kwenye swala hili?
Kwanza kiongozi anayepatikana rushwa sio kiongozi. Kuna kitu inaitwa leadership. Hawafai. Kama ni wako ndani ya CCM hawafai. Sawa? Kama ni wako ndani ya vyama vingine hawafai. Kwa sababu ameshaonyesha dalili mbaya ya rushwa. Sasa je, atakwenda kuongoza nini? Hafai. Kama wako CCM hawafai, kama wako Chadema hawafai.
Asante sana, naona muda wetu si rafiki sana. Ulikuwa na mimi Bernard Daniel kutoka Soko Kuu Arusha, tukijadiliana mada iliyokuwa inahusisha kikao cha jana cha TAKUKURU kuwaita waandishi wa habari, lakini pia nirudishe shukrani zangu za dhati kwa TAKUKURU kwa kutetea maslahi ya vyama vya kijamii kwa kurudisha bilioni 1.2 ambazo zilikuwa zimepotea, lakini mawazo ya watu pia wayafanyie kazi kwa kile watu walichokisema. Asante, endelea kuwa na sisi. Hii ni Kismaty TV, uwe na wakati mwema na Eid Mubarak.
Asante sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.